Hili swala hapa, mbinu anazotumia shetani ili kuharibu, kama si kuharibu, kuvuruga imani zetu. Kwa hiyo tunaangalia mbinu anazotumia shetani ili kuharibu au kuvuruga imani zetu. Na ni kwa nini Mungu amenipa hiki kitu? Ni kwa sababu shetani kazi yake kubwa ni kuharibu. Kazi yake kubwa ni kuua kabisa kitu chochote kile ambacho kinalenga kumtangaza Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Lakini si hivyo tu, tunalo kanisa hapa, tunao watu wengi sana ambao walikuwa wamesimama vizuri na Mungu. Walikuwa akiitwa kanisani Jumapili anakuja. Alikuwa akielekezwa habari ya utoaji anatoa. Alikuwa akiambiwa habari ya kuomba alikuwa anaomba. Akiambiwa habari ya kufunga anafunga vizuri, anaenda vizuri. Lakini kile kitu ndani yake ghafla kimepotea. Ni kitu gani kinasababisha? Amenyoka vizuri na Mungu, amekuja kanisani siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, lakini baada ya muda hamumuoni tena kanisani. Kitu gani kinasababisha mtu akimbie, aache imani yake, aende upande mwingine? Ni kitu gani? Shetani anatumia mbinu za namna gani kuvuruga? Inawezekana na watoto nyumbani na wao ambao wamejitahidi kuwatengeneza wakae katika kumtegemea Mungu. Mara ya kwanza wamejitahidi, mara ya pili, mara ya tatu, ghafla tu anaanza kuacha. Jumapili moja anakuja, Jumapili nyingine haji. Hivyo hivyo kidogo kidogo, ghafla unashangaa hayupo tena kwenye mstari. Sasa niko hapa angalau tutakupa angalau mbinu ambazo adui anazitumia, kwa sababu ukijua mbinu za adui yako ni rahisi kupambana naye. Kanisa la Mungu mpo? Haleluya. Kwa mimi nafundisha, kwa sikiliza kwa makini, nauliza na maswali pale mwishoni. Na nauliza wale ambao naona wanasinzia, kwa sababu hapo mbele unamuona kila mtu. Kwa mfano ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inazungumza inasema hivi: laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Haya ni maneno ya Paulo, anaambia kanisa la Wakorinto, anawaambia jamani, ninahofia, nimewatengeneza vizuri ili niwalete kwa Kristo, lakini hofu yangu ni kwamba shetani anaweza akaja kwenu kwa hila au kwa ujanja ujanja. Afanye kitu gani? Afanye kama alivyomdanganya Hawa pale kwenye bustani, alivyofanya pale kwenye bustani ya Eden. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ya tatu, kwa mfano Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa Biblia inasema hivi, shetani alimdanganya mwanamke akamwambia, Bwana huyu Mungu anajua siku mtakapokula haya matunda si kwamba mtakufa. Mungu anaogopa kwamba mtafanana naye. Sasa kuna shida gani kufanana na Mungu? Lakini kwa Jinsi ambayo imejificha ndani yake, ile ilikuwa ni hila, ilikuwa ni mbinu, ulikuwa ni ujanja ambao shetani anajua kabisa, nikiwaambia hawa watu kwamba watafanana na Mungu, tunajua wanatamani kufanana na Mungu, kwa hiyo lazima nitafute namna ya kuwaambia ili kusudi waweze kuiacha imani. Lakini shetani alivyo mjanja pia anajua akimfuata mwanaume Adamu hasingeweza kumsikiliza. Kwa hiyo alivyo na mbinu, ujanja ujanja mwingi, akaona apite kwa mwanamke, kwa sababu anajua akipita kwa mwanamke ni rahisi kwa mwanaume kupokea. Na watu wengi sana hawajui, kwa sababu imani ni msimamo wa mtu kwa Mungu wake. Imani ni msimamo wa mtu kwa Mungu wake. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba shetani anaitafuta imani yako ili aivuruge. Kama si kuvuruga ni kuharibu, kama si kuharibu ni kuiua kabisa. Lakini Mungu yeye anachotafuta, anatafuta angalau kuimarisha imani yako. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinapiganiwa na ufalme wa nuru, ni kitu ambacho kinapiganiwa na ufalme wa giza. Kwa ni kitu cha thamani ambacho kinatafutwa. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu kwa mfano, labda tusome tena kile kitabu cha Ayubu 7, kitu Mungu anazungumza na Ayubu, Bwana na shetani. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku. Shetani huwa anatembea na kuzunguka duniani, anapita huku na huku. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu mcha Mungu Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wake. Bwana akamwambia shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso. Nataka kukuonyesha kitu gani? Mungu alikuwa anatafuta imani ya Ayubu. Shetani naye alikuwa anatafuta imani ya Ayubu. Kwa ni kitu ambacho kinapiganiwa kwa namna ambayo si ya kawaida. Hivyo hivyo kwenye maisha ya kwetu sisi, Mungu ana shida na imani zetu, shetani ana shida na imani zetu. Kwa hiyo majaribu yote aliyopitia Ayubu, alipoteza watoto wake wote kwa wakati mmoja. Kilichokuwa kinatafutwa sio watoto wake, imani yake ndio ilikuwa inatafutwa. Akapoteza ng'ombe, akapoteza mifugo yote aliyokuwa nayo, ndani ya dakika akawa maskini. Kilichokuwa kinatafutwa sio ng'ombe, kilichokuwa kinatafutwa ni imani yake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa unapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha yako, hata kama huna pesa mfukoni. Si kwamba shetani hana uwezo wa kukupa pesa, lakini anajua ya kwamba akikugusa kwenye eneo ambalo hauna pesa, atakuweka busy utafute pesa umwache Mungu. Anajua ukiumwa tu kidogo unaenda kwa mganga, kwa hiyo anasema hapa ndipo ninapompatia ili amwache Mungu wake. Anajua nyumba yako ikiungua pale unamkatia Mungu tamaa. Ukiangalia unakuja kanisani kila siku, ghafla umepata matatizo, unasema sasa kama namuomba Mungu namna hii na nimepata shida namna hii, ya nini nije tena kanisani? Kwa nini? Kwa sababu ndicho kinachotafutwa ndani ya Biblia. Ukisoma kwa mfano Timotheo wa pili sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 8, au tuanze mstari wa 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nataka uone anasema hapa, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa sababu imani inapiganiwa. Tupo kwenye uwanja wa mapambano. Lala, amka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye mapambano. Kitu gani kinatafutwa? Imani. Paulo anasema nimepambana mno usiku na mchana, hatari mbalimbali zimenikuta, nimepita kwenye maji mengi, nimepita kwenye mambo mengi, nilipigwa na Wayahudi viboko 40 kasoro moja, nimefungwa gerezani. Lakini kitu gani? Nimepambana mno, nikawa natafuta kitu kinachoitwa imani, ndio ambayo nailinda. Hii imani tulionayo leo, kuna watu walipoteza maisha kwa ajili ya hii imani. Wapo ambao walichemshwa kama mafuta, wapo ambao walifungwa gerezani, alafu wanaichukulia tu kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kukupa msingi ya kwamba shetani anazo mbinu anazozitumia ili kuvuruga hii imani ambayo tumepewa kwa gharama za maisha ya watu, kwa sababu kuna watu wamepoteza maisha kwa ajili ya imani tulionayo. Na siku hizi watu hii imani wanapoteza gharama kwa namna nyingi. Wako wanaopoteza gharama kwa kutoa pesa kwa ajili ya imani ipate kukua na kukua na kukua. Wako ambao wanapoteza maisha kwa ajili ya imani. Wako ambao wanatengana na familia zao kwa sababu ya imani inatafutwa kwa namna ya kawaida. Yesu aliwahi kuambia watu, akawaambia, Bwana, kuliko jicho lako moja likufanya ukose ufalme wa Mungu, ni bora uling'oe. Anazungumza kitu gani? Hazungumzi habari ya kung'oa jicho, anazungumza thamani ya hii imani tulionayo. Ina thamani hata kuliko jicho kwa jinsi ya kawaida. Kuona kanisani kila Jumapili, siku hizi unakuja moja, unaacha mbili, unakuja ya tatu. Ukiambiwa uombe siku hizi tena ile kiu ya kuomba imeisha. Namna ambavyo adui amefanikiwa kukukamata kwenye eneo moja la imani. Utaona hata leo watakuja wangapi kwenye semina, ni majibu kwamba hapa kuna shida mahali, kwamba lazima nitapata kile ambacho Mungu amekikusudia, kwa sababu imani ni msimamo, kwamba siwezi kukosa kile ambacho ninakiamini kutoka kwake. Lakini jambo la pili, ukitaka kujua umeacha imani, angalia msukumo wa kutoa sadaka umeisha ndani yako. Msukumo wa kutoa sadaka. Ukifundisha habari ya sadaka kanisani, unasema sadaka zimekuwa nyingi. Lakini kuchangisha huko kwenye michango ya harusi unachangisha vitu vikubwa tu, lakini swala la kumtolea Mungu linakuwa gumu kupita maelezo. Na inawezekana ulikuwa ni mzuri sana wa kusisitiza watu kumtolea Mungu, lakini leo hii wewe ndo wa kwanza kupiga vita utoaji. Ukiona namna hiyo na ukikutana na mtu wa staili hiyo, angalia asije kwa kuambukiza hicho kitu alichobeba, kwa sababu haijalishi uone matokeo ya utoaji wako kwa Mungu leo, lakini ni mbegu. Kuna siku usiyojua ambapo huna hata cha kutoa, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini cha tatu ni kukosa heshima juu ya viongozi wako wa kiroho. Ukiona namna hiyo, kuna shida fulani, kwa sababu kwa kawaida hata mwizi huwa anamwogopa askari. Lakini jambo la nne, umeanza tabia ya kunung'unika au malalamiko. Kilichofanya wana wa Israeli wakapigika jangwani ni kwa sababu ya tabia yao ya manung'uniko. Mtu ambaye ananung'unika ni mtu ambaye ameshindwa kuomba, kwa sababu kile ambacho unakilalamikia Mungu anaweza akakusaidia kikatatuliwa, au tatizo likapungua Dalili ya kwamba kuna kitu cha imani kimepungua ndani yako. Labda tusome hapa. Kwa mfano Wagalatia sura ile ya 5. Namalizia, usiogope sana. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ile ya 5. Iko hapa kitabu cha Wagalatia. Uchafu, ufisadi, wale wapiga madili, ibada ya sanamu ndio kitu cha kusikitisha, kwa sababu unakuja kanisani, ukipata matatizo unaenda kuabudu miungu mingine, unaenda kwa waganga na kwa wachawi. Unatambulishwa tu kwamba ni Mkristo kwa sababu tunaitwa jina la Kikristo na tunakuona Jumapili kanisani, lakini wewe ni Mkristo wa tabia za mwilini. Ni dalili ya kwamba shetani ameshapiga imani yako. Na tabia nyinginezo ziko nyingi hapa, unaweza ukajikagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ukizungumza vitu vyote watu watahisi kwamba wameshajua kila kitu. Kuna vingine vitaendelea jioni.